Mimi na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumetoka mbali. Tumefahamiana tukiwa mawaziri kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa Rais Mkapa, na tukawa marafiki toka wakati ule. Alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 nikiwa rais. Kwa vile alikuwa mtani wangu, yeye ndiye waziri pekee aliyeweza kunitania kila tulipokutana. Wengine walikuwa hawawezi. Mimi na yeye hatukutanguliza uwaziri na urais, bali ni utani wa Wakwere na Wasukuma. Ni mtu tulielewana sana, kupendana na kupatana. Urafiki wetu ulistawishwa zaidi na wake zetu, Mama Janet na mke wangu Salma. Nao walipokuja kuwa marafiki walipokuwa wanafundisha wote katika shule ya msingi ya Mbuyuni. Watoto wetu hali kadhalika wamekuwa pamoja na ni marafiki hata sasa. Mama Susan Magufuli, mama yake marehemu rais, ni mama yangu pia. Kila nilipopata fursa ya kutembelea hapa Chato nilipokuwa waziri na hata baadaye nilipokuwa rais, sikuacha kufika nyumbani kumsalimia mama yetu. Niliketi naye kwenye mkeka tukazungumza ya mama na mwanaye. Iko picha moja maarufu ya mimi nimekaa na mama na Rais Magufuli, wakati huo alikuwa bado ana nywele nyingi. Vivyo hivyo Rais Magufuli alipokuwa akipita Kiwangwa alikuwa hakosi kupita kumsalimu kaka yangu Mzee Selemani ambaye sasa naye ni marehemu. Walishibana sana. Hata wakati mwingine nilipomkwaza kipindi changu cha urais, niliupata ujumbe kupitia kwa Mzee Selemani. We, kuna nini huko? Kwani vipi? Mwenzako unamfanyaje? Kwani namfanya nini? Mbona ananiambia hivi na hivi na hivi? Sasa mwambie atulie. Ya maisha hayo. Mheshimiwa Magufuli alinitunuku kiwanja hapa Chato wakati akiwa mbunge na waziri. Baada yeye kuwa rais, aliongeza eneo la kiwanja hicho, na kwamba hati hiyo imekamilika miezi miwili iliyopita. Ndipo nikakabidhi, akasema sasa wewe mtani wangu, hiki sasa ujenge. Nikasema nisipojenga, sasa usipojenga si unajua wasiojenga. Imekuwa matazamio yangu siku moja nijaliwe kujenga nyumba ili siku akistaafu mimi na yeye tuweze kupumzika na kupiga soga. Hivyo ndivyo tulivyoishi na tulivyoshibana. Nilipokuwa rais, Mheshimiwa Magufuli alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 ya uongozi wangu. Alikuwa ni mmoja wa mawaziri niliowaamini na kuwatumaini. Maana unaweza ukamwamini lakini humtumaini. Alikuwa jembe langu. Ndio maana nilimweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na corrugation, anyooshe mambo. Nilipoanza nilianza naye akiwa wizara ya ardhi. Nikamwambia bwana, hawa watu wa ardhi hao wameshindikana, wanagawa viwanja mara nne nne, wanakula rushwa. Sasa hebu nenda kanyooshe pale. Ukinyooshea hiyo basi. Amepigana, alifikisha mahali fulani, lakini wale jamaa wagumu kweli. Sijui kama rais utapata dawa ya watu wa ardhi. Ukipata hiyo wote tutakushangilia. Nilipeleka wizara ya mifugo. Dhamira yangu ni kwamba hii sekta ya mifugo Jamani, ina wachungaji tu. Tutoke kwenye kuchunga tuingie kwenye kufuga, ili maziwa yapatikane mengi na nyama ziwe nyingi na ngozi ziwe nzuri. Amefanya kazi kubwa na nzuri. Kaambia kuna uvuvi mwingi haramu baharini huko, samaki wanakwisha. Alikuwa hodari, alikuwa ananipigia hesabu ya samaki wa ziwa Victoria sato wangapi? Lakini waliokuwa wavuvi haramu cha moto walikiona. Akawa ananiambia tu we rais, fumba macho, usiziba masikio, fumba macho. Amefanya kazi kubwa na samaki wakaanza kuongezeka. Baadaye nilipokuwa na agenda kubwa katika miaka 5 yangu ya mwisho, maana miaka 5 ya kwanza unafanyia kuchaguliwa tena, miaka 5 ya mwisho unafanyiwa legacy, watu wakukumbuke kwa kitu gani? Na mimi nilikuwa nataka watu wanikumbuke kwa kuunganisha mikoa ya Tanzania kwa barabara za lami. Nikaona bwana jembe langu huyu, kama ambaye sina kupeleka Wizara ya Ujenzi na kuhakikisha utakaa hapa miaka 5, sikusudii kubadili, lakini tukubaliane, barabara hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye, hii tufanye. Sasa mzee, wewe niwezeshe tu, mengine niachie. Na ni kweli nimestaafu. Kama kuna mkoa hatujaunganisha ni Kigoma na Katavi na kule Arusha na Mara, lakini karibu mikoa mingine yote tulikishajenga barabara za lami. Katika kipindi hicho cha kufanya naye kazi kwa karibu, ndipo nilipojiridhisha kuwa ndugu yetu huyu ana uwezo wa kubeba dhamana kubwa zaidi ya aliyonayo, hata ya kuliongoza taifa letu. Alikuwa mtu mwadilifu, mchapakazi, mfuatiliaji makini kweli kweli, lakini alikuwa havumilii uzembe, wizi wala ubadhirifu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.